Hapana, unajua bro, unajua kuna ule mtu mwenye unaweza samehea mwenye sasa tuseme kama yeye sasa Hawa amekosea. Sasa nikisema sahi wacha nimsamehe, ina depend na yeye na action yake na nini na matendo yake. Sasa mimi akinionyesha mimi mume wangu mimi nimechange, mimi si ule Hawa mwenye ulikuwa unajua kitambo. Mimi sasa mimi ni ule Hawa mwenye ulikuwa unajua ile siku umenitongoza na ile siku mwenye umenioa. Mimi ni Hawa, si mwenye ameharibika saa hii nini. Akinionyesha sasa yeye amechange na yeye sasa ni ako tayari kukaa na ako tayari kusettle na ako tayari kusikiza maneno yangu na yeye akuwe sasa kama bibi tu afate tu kenye anaambiwa, then naona hatutasumbuana saa hiyo, sasa naweza msamehea.
Yes guys, ni Raphael hapa na tuko ndani ya Thee Raf Show. Leo ni jioni jioni hivi nimeamua ku hijack Chalo kabla aende job. Juu kuna jambo nilikuwa nataka kumwambia kidogo kabla aingie job, juu hii ndio matime yake ya kuingia job. So nataka tu at least anipe time yake kama 10 minutes hivi niongee naye. Okay guys, kabla niongee naye nashukuru sana kwa wakati wenu, kwa kutusupport, comments zenu pia. Mnatupea ma advice pia, nimepata ma advices from different people. Na pia calls pia nimepokea calls mingi. Tafadhali, I'm very sorry kama kuna wenye sijashika calls zao, msione vibaya, ni vile tu tunakuwaga busy, unaona. Kuna saa zingine naweza shika call, saa zingine naweza kosa kushika call. Ina depend niko nakuwaga busy sometimes. So mostly unaweza ni WhatsApp tu or just SMS me, hapo tunaweza ongea vizuri. So guys, asanteni sana kwa kusubscribe, like, share, comment pia. Tunaelekea 5000 subscribers, tunashukuru sana sana. So Chalo, mambo vipi?
Poa sana bro.
Leo nimekuja ni kuhijack hapa kabla uingie job bana.
Hata nimeshangaa, unajua hii si time yako ya kukuja kwangu.
Yeah, ni kweli, this time yangu.
Yeah. Na ulivyo sasa hivi vile unaona sasa nilikuwa hata naenda job. Yeah.
Unaona uko umejitayarisha.
Yeah.
Okay, isi ni nataka, okay, sitaki nikupotezea wakati sana. Ni tu dakika kama 10 hivi peke yake, nataka unipe time yako kiasi tu.
Okay.
Nikwambie chenye imenileta hapa, sawa?
Okay.
Yeah, ni jambo fulani hapo hivi. Okay, tuliongea na wewe about Hawa kuja kuona mtoto, si ndio?
Yeah. Yeah.
So nilikuwa napeleka habari kwake kwamba umemkubalia kuja kuona mtoto, ndio. But vile nimeenda kwa hapo place nilikuwa nimemwacha, nimepata Hawa yuko na yuko.
Haiko? Haiko sasa aje?
Okay, nimepata mlango umefungwa kufuli.
Na anaweza kuwa ameenda wapi kwa sababu ana hiyo tabia ya kuzurura zurura ananga.
Sijui hata place ameenda juu unajua yeye simu yake hana simu pia yeye.
Sasa anaweza kuwa ameenda wapi? Mbona alafu hujajaribu kuulizia ule msichana mwenye anakaa naye vile mwenye umesema?
Huyo msichana nimempigia huyo msichana simu, msichana ananiambia yeye alimwacha Hawa kwa nyumba yeye akienda job na hajui sasa, yeye pia hawezi jua juu hajafika kwa nyumba. Mimi nimepata mlango imefungwa.
Sasa hiyo yote ina happen aje sasa? Sasa inaweza kuwa ameenda wapi? Alafu mbona hujua hata majirani, hata si kuna majirani, mbona hujauliza ametoka saa ngapi?
Unajua pale place nimempeleka ni place yenye hakuna, si watu wako wengi, unaona? Watu wako wengi vile. Sasa sijashughulika kuuliza majirani kama wamemuona, unaona?
Sasa basi kama hakuna mtu mwenye anajua hata pale ameenda, si tuende tumtafute?
Ningependa ndio kumtafuta. Sasa ubaya sasa tutaenda kumtafuta wapi bro? Lakini yule ni mtu mkubwa, au ni mtu mkubwa.
Ni mtu mkubwa sikatai, lakini unajua bro, huyo ni msichana pia. So anything can happen.
Yeah, I know.
Yeah, sasa inaweza kuwa ameenda wapi alafu? Inaweza kuwa ameenda wapi?
Sasa siwezi jua, lakini usijali. After hapa usione ingia job. After hapa narudi tena huko kuangalia. Maybe ameenda tu dukani, kitu kama dukani hivi. Unajua labda ameenda sokoni kununua kitu labda. Huwezi jua.
Na hujauliza hata mtu hata ametoka saa ngapi hivi, haijulikani time ametoka?
Mimi nimeenda hapo kwake kitu saa 8 hapo hivyo. Sikumpata. Na si kawaida yangu kumkosa kule. Na nikienda pale najua nampatanga.
Ndio maana hata nimeshangaa pia mimi kwa sababu ana hiyo tabia ya kuzunguka zunguka sana. Yeye ni mtu wa kukaa pahali moja.
Sasa sijui. Lakini wacha tukuwe tu na hopes kwamba hajaenda mbali.
Okay.
Juu niko sure haizi kuwa ameenda kwa Abdi, haizi kuwa ameenda popote.
Au tumeongea naye vizuri. Juu hata mimi jana vile nilikuletea habari kwamba anataka kuona mtoto, yeye pia kuna wasiwasi.
Hata kama ameenda kwa Abdi sasa hata hawezi kuambia nimeenda kwa Abdi.
Hawezi, lakini sasa pia hawezi fika huko juu Abdi, by the way.
Huwezi jua bro. Huwezi jua kama ameenda huko.
Abdi mwenyewe by the way, Abdi okay, nili manage kumpigia. Unaona? Nilimpigia simu, alishika simu yangu. Tukaongea na yeye jana usiku. Akaniambia okay, tumeleta juu, ameleta juu kidogo, lakini nilimweleza shida yenye inaendelea. Akasema atakuja, lakini hayuko Nairobi saizi. Sijui ametravel.
Ako wapi?
Hakuniambia place ameenda, ameniambia ametravel, lakini nimpe siku 3 atakuwa amerudi.
Okay. Ama inaweza kuwa maybe Hawa ametoroka kwa sababu amesikia anataka DNA.
DNA?
Ehe.
Hai. Sidhani. Mambo ya DNA?
Kwa sababu unajua maybe hiyo inaweza kuwa reason yeye kutoroka. Kwa sababu yeye anapingana, anasema mimi nilikuwa naona anasema mimi mtoto najua, mtoto mwenye mtoto najua, baba mtoto. So maybe inaweza kuwa the reason mbona ametoroka. Sasa mtafute, we mtafute, kama hata mimi nataka tu hata Abdi akuje tu tuongee na yeye tu tukae chini, hata si lazima tufanye DNA. Kama huyo Abdi atakuja itakuwa sawa. Yeah.
So wewe aje yako, okay, tuachane na story na unajua pia hiyo DNA, by the way, hiyo DNA pia inachukua process, unaona?
Yeah, sasa mimi kuliko hiyo process yote, sasa basi wacha tumtafute huyo Abdi akuje basi tukae na bibi yangu tuongee, tupate suluhisho, tukae tu turudiane na bibi yangu kama kitambo. Yeah.
Sasa tuachane mambo na DNA kabisa.
Kwa sababu unaona hiyo DNA hata imefanya hata bibi yangu akae na amani, hata naona tena ametoroka nini. Yeah.
Acha tusiseme ametoroka, labda tuseme tu ameenda dukani. Tutajua ametoroka kama nitaenda pale ni by jioni nikute, ni by saa 1 hivi nikute bado hajafika.
Okay.
Hapo ndo tutafikiria kitu kingine, unaona?
Okay.
Lakini niko na hopes kwamba ako area, sawa?
Okay.
Na obvious hawezi kimbia juu ya mambo na DNA. Na kama ni mambo na DNA, unajua wewe ndo tuambia. Kama ni mambo na DNA hatutaki DNA, tuseme tu hatutaki DNA. Na mimi nimpelekea habari kwamba mambo na DNA tumeacha.
Sawa.
Kitu yenye muhimu, wewe na haja yako ni Abdi akuje, si ndio?
Yeah.
Abdi akuje, tukae chini kama watu wakubwa tuongee.
Yeah.
Aachane na bibi yako pekee, aachane na bibi yako kabisa. Na asirudie tena chenye anafanya, unaona?
Yeah.
Deal na familia yake, wewe pia deal na familia yako, si ndio?
Ni kweli. Yeah.
At least tumalizane na hii story.
Yeah.
Juu hata mimi niko na DNA inatake process kabla hiyo process yote ifanyiwe, unaona? Itapata kama unajua Hawa kule anapitia shida.
Yeah.
Alafu plus mwenye place nilimpeleka alipewa siku kadhaa. Sasa hizi by the way, sisi jua kama ule msichana alimuongelesha vibaya akamtoa kwa nyumba, ndio maana hayuko kwa nyumba. Lakini siwezi jua, haiwezi kuwa hivyo.
Okay.
Maana yule msichana mimi naongea naye vile nimempigia chenye ameniambia alimwacha kwa nyumba.
Yeah.
So kumaanisha kuna kitu imetendeka, haiwezi kuwa amemfukuza. Kabla amfukuze lazima nipigie mimi simu, unaona?
Yeah.
Na pia mimi nilisema in case pale pakuwe noma, mimi nitamchukua nimpeleke pale kwangu, unaona? Kabla hiyo sasa hizi mambo ya DNA tumeacha, tulete Abdi. Abdi ametuambia siku 3. So that is hii wiki inakuja, next week tuseme kitu Tuesday hapo hivyo atakuwa amefika.
Okay. Yeah.
Tumtafute akuje tuongee naye. Sasa yeye akituchelewesha ndio tutajua another option. Bora tuseme haja yetu ni mtoto asiteseke, si ndio?
Yeah. Yeah.
Sasa haja yetu ni mtoto asiteseke. Sababu unajua yeye okay, Hawa akiwa kule, wewe huku unaonyesha mtoto kule akienda ako daycare, wewe ndio unatoka unaenda job.
Job.
Mtoto unajua still hizo siku zote hizo ni wiki kama tunaelekea wiki ya 3 sasa, si ndio?
Yeah. Yeah.
Mtoto hajaona mama. Anaona mama mwingine mwenye hata si mamake, si ndio?
Ni kweli.
Na si poa.
Na si poa na yeye, unajua lakini kwa hii changamoto na hii situation sasa tuko ndani itabidi tu tukubali the fact. Yeah, lakini Mungu akisema inshallah mambo iko mzuri, atamuona. Na mimi hata nilikuwa nimepanga hata leo niendee mtoto kwa sababu nilikuwa najua leo ama kesho mtakujia.
Oh yeah, nilikwambia leo tunakuja lakini
Yeah, mtakuja kumuona mtoto. Yeah, na hata saa zile nimeona umekuja hapa bila hata Hawa mama ya mtoto, hata nimeshangaa. Lakini Mungu akisema akikuja sasa mtoto hata sasa hata niachane naye sasa akae. Kwa sababu mimi nilikuwa nimlete, hata nilikuwa nimeongea na mama mwenyewe ananichungia. Namwambia mama mtoto anataka kuona mtoto. Sasa ilikuwa nimchukue kesho.
Yeah, asubuhi alafu nimrudishe kesho kutwa.
Oh.
So lakini sasa vile umesema sasa yeye mwenyewe hapatikani, sasa itabidi tena akae tu hapo.
Lakini si ati hapatikani. Wacha nitaenda, nitakupigia simu, si utaingia job, si unaenda job.
Yeah.
Nitapitia kwake nikimpata nikupigie simu nikwambie. Then tutaangalia kama nikimpata kesho tunaweza kuja naye. Nitakupigia simu uende kwa chukua mtoto, tukupate na mtoto tu hapa already.
Okay.
Unajua leo ndio maana sikukupigia simu kwa kukwambia mambo na mtoto, sijui uende kachukua mtoto.
Yeah.
Juu nilijua naweza kwambia uende kachukua mtoto alafu mambo ikuwe hivyo. Unaona saa hizi sijamuona.
Okay. Yeah.
Saa 8 nilipitia hapo nikakuta amefunga mlango. But sasa nikitoka hapa naenda huko kuangalia kama ako.
Okay.
Sawa.
Okay.
Akiwa ako tunabonga naye tu nimwambie. Unajua mimi haja yangu ilikuwa nimpelekee habari kwamba umekubali akuja aone mtoto.
Mtoto.
Mimi ni haja yangu ni mrudiane bro. Mrudiane, hiyo ndio itakuwa raha yangu kabisa kabisa. Unajua this is the hii ndio couple yenye nimepata tangu nianze hii mambo na loyalty test. Hii ndio couple nimepata yenye imenipeleka, imenikula kichwa. Kwa couple yote ni hii tu, hii story yenu tu yani.
Unajua bro, hata kama mapenzi unajua ya ukweli, maybe tuseme kurudiana ni si ngumu na ni ngumu kwa sababu pande ingine nampenda na bibi yangu na mama ni mama mtoto wangu. Lakini kurudiana sasa mpaka sasa ita take time hiyo, ita take time mpaka nikae chini nifikirie na pia ye mwenyewe afikirie anataka nini kwa sababu hajielewi. Yeah, kwa sababu angekuwa anajielewa angekuwa anafanya hizi vitu angekaa kwake. So maybe ile siku atakaa chini afikirie kama mtu mkubwa ajielewe aone sasa mimi ndo sasa huyu Hawaa mama mtoto na nataka hii na hii na hii na hii. Unajua bro, kuitwa mama si jina ndogo.
Si ndogo.
Yo saa anafaa kuchukua hiyo responsibility ya mama na kuact kama mama na society ione. Na society ione yeye ni mama yenyewe na ako na ile characteristics ya mama. Sasa unajua mama si jina peke yake bro, si kuitwa tu mama na ni mama tu jina. Ya sasa kwa saa hii yeye ni mama jina. Yeah.
Kwa hivyo lakini vile umesema sijui kurudiana itakuwa shida kidogo. Sasa sijakuelewa hapo kidogo. Umesema kurudiana itakuwa shida kidogo. Unamaanisha utamsamehe ama?
Hapana, unajua bro, unajua kuna ule mtu mwenye unaweza samehea mwenye sasa tuseme kama yeye sasa Hawaa amekosea. Sasa nikisema saa hii wacha nimsamehe, ina depend na yeye na action yake na nini na matendo yake. Sasa mimi akinionyesha mimi mume wangu mimi nimechange, mimi si ule Hawaa mwenye ulikuwa unajua kitambo. Mimi sasa mimi ni ule Hawaa mwenye ulikuwa unajua ile siku umenitongoza na ile siku mwenye umenioa. Mimi ni Hawaa si mwenye ameharibika saa hii nini. Akinionyesha sasa yeye amechange na yeye sasa ni ako tayari kukaa na ako tayari kusettle na ako tayari kusikiza maneno yangu na yeye akuwe sasa kama bibi tu afuate tu kenye anaambiwa, then naona hatutasumbuana saa hiyo sasa naweza msamehea, lakini kama haoneshi hizo sioni kama kuna maana mimi na yeye kurudiana, any importance hakuna hapo. Yeah.
I hope Hawaa ni a grown up. Najua ata change. Vile tayari ashapokea kichapo huko nje. Unaona? Ashapokea kichapo huko nje. Haizi fanya tena kitendo chenye alitenda. Sasa akirudi anarudi kama mama sasa mwenye anajua kuna familia yake, mwenye anajua kuna mtoto mdogo, mwenye ananyonya.
Bro, people fake, eh? People fake. Maybe huwezi jua, maybe ana fake, maybe anakuwa ati ana fake ajionyeshe sasa vile ako mzuri kwa society na vile ako mzuri kwangu, alafu nikimchukua nikimsamea hapa ndani kwa ground pia tuone vitu ni different. Yeah.
Basi akiwa hivyo itakuwa story ingine.
Yeah.
Lakini sidhani wewe kitu iko wewe ukishamchukua ukisharudi, unaona? Wewe ita wazazi at least mkae chini.
Sasa ndio maana nimesema kabla hata hiyo wazazi ifike, sasa nataka kumobserve yeye tabia yake. Je, ako tayari kuchange ama amechange ama ni mtu aina gani? Yeah. Unajua ni mzuri kwanza kabla ulete mtu kwako, yani umsome. Umsome kwa sababu mimi sasa hivi simjui huyu Hawaa. Yeah, kwa sababu huyu wa sahi simjui. Mimi nilikuwa najua yule wa kitambo. Sasa akinionyesha mimi yule wa kitambo, mimi si huyu wa sahi, akinionyesha sasa akichange then school. Wacha kwanza nione matendo yake kama amechange ama hajachange. Yeah.
Ni sawa basi. Tutaona with time. Hatuwezi jua kama na fake, but I hope Anajua chenye anasema, unaona?
Yeah, hakuna mtu mwenye hapitii machungu bro. Hadi mimi pia inaniuma kwa sababu ni mtu mwenye mimi pia nampenda. So lazima changamoto iko kukuwa mbali na mtu mwenye unapenda kwanza, tena kitu kubwa tena ni mama mtoto wako. Ni ngumu sana muongee na yeye hata muonani, hamuongeleshani. Then several weeks ago sahi hata almost 2 to 3 weeks imepita hatuongeleshani, sijui pali yako. Yeah, so unaona inauma, kila mtu anapitia changamoto na kila mtu anapitia shida kivyake. Lakini sasa nafaa kujifanya strong, nafaa kuwa strong, yeah.
Yeah, and wewe jiweke tu strong. Jiweke tu strong, usikuwe na stress yoyote. Saizi penye tumefika saizi, I think naona mambo hayaendi mbaya. Unaona?
Okay.
Saizi I think tunaelekea kurudisha ndoa yako ikuwe kama kawaida.
Okay.
Since tunaenda kutoa hii mambo na DNA, wewe kama wewe unajua mtoto ni wako.
Okay.
Yeye labda unajua hii maneno yenye anasema, hata maybe anasema out of anger, maybe hakutaki juu maybe hauna pesa ama kazi yako ni ya pesa kidogo, kitu kama hiyo. Unaona? Ndio maana yake maybe anakuambia mtoto si wako.
Sidhani kama ni kwa sababu ya pesa, kwa sababu ingekuwa ni pesa bro, kuna hata watu wenye ni maskini hata kuniliko wenye hata kipato chao si hata kama yangu. Kuna hata watu wenye bro kwa mwezi wanapata 2,000, 3,000 bro. Mi hata mimi napata 5,000. So mi sidhani kama tatizo ni pesa. Maybe aseme kitu kingine, lakini tatizo si pesa.
Wewe unadhania tatizo ni nini basi?
Tatizo si pesa na unajua bro, nadhania mi siwezi sema tatizo ni nini, lakini hapo kwa pesa sijakubaliana nao. Sijakubaliana nao kabisa kwa sababu pesa haiwezi kuwa suluhisho. Mimi tumekaa bro 3 years. Mbona hiyo kwa hiyo 3 years zote hajasema mimi maisha yangu ni ngumu, mimi kipato changu ni kidogo. Saa haiwezi kaa na mtu mwenye kipato chake ni 15, ni 5 5 5000. So kama kitambo hajasema, mbona sasa amesema? Sasa iniingia akili, maybe ako na her own reasons mbona amefanya hivi. Yeah.
Ni labda ni vile alipatana na Abdi, Abdi akamharibu kichwa na pesa, ndio maana akasema vitu kaa hizo.
Hapo nitakubaliana na wewe kwa sababu unajua wanawake wa siku hizi, kwanza najua pesa ni kila kitu. Yeah, kwa sababu mimi najijua siwezi mpata kila kitu. Lakini ile kidogo nilikuwa nao tulikuwa tunakula pamoja. So maybe hiyo kidogo hiyo yangu haimtoshi ama yeah, unajua na mimi pia hajai kaa chini na mimi akaniambia, "Mume wangu, hii kazi mimi sipendi ukifanya hii kazi, ama hii mshahara yako hainipendezi kwa sababu hii ni kidogo, si yenyewe tu mtoto ndio huyu nini," hajai complain. Yeah, so sidhani kama maybe ako na mambo yake ingine. Yeah.
Sasa si unajua hatutaki kumrudisha, kumbe ako na mambo yake mengine. Sisi tunataka tu nikimrudisha at least atuambie kila kitu, unaona?
Okay.
Atuambie kila kitu yenye ako nayo moyoni. Anything that inaweza mfanya tena afanye makosa. Atuambie mi Raf nimerudi ndio, lakini niko na shida fulani, naomba unisaidie ama naomba unitafutie mwenye atanisaidia na nirudi kwa ndoa yangu vizuri. Labda unajua wasichana ni tofauti tofauti. Wasichana wanapenda, yani wanapenda vitu nzuri nzuri, unaona? Kitu yenye akiona mwenzake ako na kitu mzuri, yeye pia anatamani ile kitu, unaona? Na labda wewe huna uwezo wa kumnunulia. Na kuna wengine hawaelewi. Kama mimi sina pesa, kuna wengine hawaelewi chenye namwambia. Wanaenda kuangalia mtu mwingine mwenye ako na pesa, anawadanganya no. At least wapate hiyo chenye wanataka.
Yeah, nakubaliana na wewe hapo.
But wewe kuna uko sawa. Chenye uko nayo hicho kidogo unapea familia yako inaridhika nayo, si ndio?
Yeah.
Labda yeye tu ndo mambo yake inaenda vibaya, si ndio?
Yeah.
Lakini tutamrekebisha. Saizi unajua, sisi hao vile namwangalia, maybe anaweza kuwa amechange. Juu vile mimi nakwambia kulingana na vile alikuwa ananiongelesha, amechange. Sasa hatujui, hatuwezi unajua crocodile tears maybe pia inaweza changia. Anaweza kuwa analialia pale, kumbe ni anajua tu chenye anataka kufanya.
Yeah, sasa ndio maana nimekuambia bro, sasa ita take time mimi kumrudisha kwa sababu mpaka nimsome. Yeah, ndio maana nimekuambia.
Lakini kama unasema uta take time, hiyo time yenye itatake kama tayari uko naye kwa nyumba ama unamaanisha nini? Kwa sababu kule nje pia anateseka.
Hapo sasa.
Mi pia siwezi mweka kwangu for all that long ukisema bado unafikiria kwanza.
Okay, hapo sasa. Hapo nitataka kidogo advice ya wewe Plus na jamii inayotuzunguka na inayotuangalia, kwa sababu niko sure hii story imewagusa wengi na wengi wanaangalia. So ningetaka advice sasa, kwa sababu hapo naona kidogo amenipiga chenga, ni ngumu. Ya vile umesema maisha inampiga huko nje, na pia kama sasa kama bwana yake bado nafaa kuwa na utu, kwa sababu kama binadamu nafaa kuwa na utu. So sa hapo kidogo nitafikiria pia mimi cha kufanya, lakini pia ningeomba advice ya kipi hasa nifanye nini. Yeah.
So ungeomba advice jinsi akija, okay, at least, but mimi sioni kama una feel ile uzito wa kumrudisha, still we can, unaweza tuambia Raf tu nipe muda fulani, lakini unajua wewe tutakupea muda fulani, lakini mtoto pia huko anaumia.
Okay.
Mimi kitu yenye nafanya na insist msichana arudi ni sababu ya yule mtoto, hatujui afya yake iko aje.
Yeah.
Lakini sasa pia inabidi itakuwa poa pia kama wakati anarudi napata kama usha change shift.
Okay.
Unaona?
Yeah.
Ndio at least umchunguze akiwa hapa hivi, umchunguze vile huyu msichana ako. Maanake unaweza toka upate hayuko.
Ukweli.
Vile saizi nimeenda pale hayuko. Siwezi jua, mimi niko 50-50, siwezi jua kama nitampata ama nitamkosa.
Yeah.
Vile alikuwa ananiambia ana rafiki huku, oh, na rafiki zake ni wachache. So mimi siwezi jua rafiki yake mwingine apart from ule Sharon.
Mimi kimimi, kwa sababu ya mtoto, tukiangalia mtoto pia hali yake kidogo si mzuri vile. So na mimi pia ni mtu wa kazi pia, pia kule nao pahali yako pia mama unajua pia si yeye ndo amemzaa pia kuna time atafika aone mtoto amechokesha. Kwani hana mama, mbona mtoto tu na mama msolve nini, unajua lazima hiyo ikuje. So mimi kwangu nasema nafikiria maybe kama ni kumrudisha, nimkombolee nyumba pahali akae na mtoto of which, lakini mchana ndo anakaa na mimi, usiku akae na yeye, alafu asubuhi namchukua tunakaa naye mchana.
Bro, kumkombeleshea mtoto kukombelesha tena nyumba wa aje sasa. Unajua hiyo ni kama kumpea chance ya kuenda na mtoto. Unaona? Kukombeleshea Hawaa nyumba ati na mtoto, ati mwache huko na mtoto wewe unaishi huku na unaenda kazi, hiyo ni kama kumwambia chukua mtoto akateseke.
Okay.
Mimi haja yangu ni achana mambo na kumkombeleshea nyumba. Hiyo ni kuharibu pesa.
Okay.
Hawa akae kwa nyumba, please unaishi hapa.
Okay.
Si ndio, na mtoto.
Okay.
At least hapa itakuwa safe. Unajua mtoto ukitoka job unaona bibi yako hapo na mtoto wako hapo. Kuliko unajua ukimpeleka kwa nyumba nyingine, hiyo ni kumaanisha humtaki, ni mtu umemtupa. Una umemtupa ni kama umemwachia mtoto, mtoto ni wako, shughulika na yeye.
Okay.
Since unasema umwamini, mtoto anaweza umia kule. Ndio maana yake yeye pia, hiyo sasa ni kama hamjarudi pamoja, ukisema mambo ya kukombelesha nyumba, hiyo hamjarudi pamoja.
Okay.
Mimi nataka akija achana mambo na kukombelesha tena nyumba. Aishi hapa kwa nyumba yenye mnaishi naye kitambo.
Okay.
Kama ni kuhama mnahama nyinyi wote mnaenda kwa nyumba nyingine.
Ndio maana nimesema hii decision siwezi take mi peke yangu. Wewe kama mwanaume mwenzangu unaweza nipatia advice kipi cha kufanya na pia jamii nipatie. Yeah. Ndio maana hata kwa sababu nikisema mimi nifikirie mimi sasa kimimi, vile sasa umesema sasa naona naweza haribu kila kitu. Kwa sababu mimi sasa kimimi nilikuwa nimeona hivyo nimkombolee nyumba kando, lakini kama umesema hivyo watateseka plus na mtoto, then siwezi pinga, maybe ndo hivyo, siwezi pinga, lakini nilikuwa nataka advice ya
Sasa okay, unataka advice jinsi vile umefikiria ati uende umkomboleshe nyumba mahali pengine akae na mtoto ama umlete kwako.
ama nimlete kwangu mimi hasa nifanye kazi 24/7, nisikuja nyumbani, maybe once once nikuja nikuona mtoto. Yeah.
So nataka uadvisiwe, but mimi kwangu mimi that is a no.
Okay. Okay.
So maybe kwa viewers, mimi kwangu mimi hiyo ni no.
Okay.
Mimi nataka huyo mama akuje kwa nyumba yako na mkae pamoja na mtoto.
Okay.
So kwa viewers, wacha wao pia kupea advice. So guys, Chalo ana suggest kulingana na yeye ati amlete Hawaa amkombeleshe nyumba ingine, unaona? Amwache na mtoto huko, yeye aishi huku place anaishi. Unaona? Sasa mnaona aje? Does that make sense? Chalo, mimi kwangu mimi ni wrong, ni mbaya. So tuache tungoje viewers watakupea advice gani, but I don't think hiyo ni good decision kwako.
Yeah, nitashukuru. Okay.
Unaona? Hiyo ni kutupa mtoto. Hiyo sasa ni kama heri ungempea tu mtoto aende na yeye. Tuachane na hii issue basi. Unaona? But enda tu fikiria vizuri kabla niende nikamwangalia Hawaa, nimlete aone mtoto, fikiria tena vizuri. Time inakuja na mtoto, time inakuja na Hawaa aone mtoto, at least tuambie vile umeamua. Cause viewers pia atakwambia, mimi niko sure hiyo naye si decision mzuri. Huwezi jua chenye, unajua ukimrentishia nyumba mbali na mtoto, huwezi jua chenye ina happen pale. Anaweza, since umwamini sana, anaweza leta hata mwanaume mwingine pale kwa ile nyumba. Ukidhani uko na bibi. Eh?
Na what if nikimleta kwangu, lakini mimi nilikuwa sasa hata niseme sasa nataka kufanya kazi 24/7. Ya usiku na mchana. Ya alafu niongezie mshahara. Lakini yeye kabla sasa nimchunguze plus na nijue tabia yake, je, amechange ama akae na mtoto kwangu.
Sasa hiyo usianze kufanya kazi 24/7. Ukileta Hawaa, mambo na kufanya 24/7 usifanye, sawa?
Okay.
Wewe change tu shift, kuja kufanya kazi mchana ama fanya tu kazi usiku hivyo kama kawaida, but sasa unatoka job mapema, at least ukuje ujue mtoto anaendelea aje. Lazima ufanye tu, endelea tu kufanya kazi kama kawaida, but usifanye 24/7. Hiyo utakuwa unalenga mama na mtoto. Hawanyi uwapatii time, si ndio? Sasa na mimi nataka tu umpe, akirudi mpe ile time yako. Mshow kwamba ulikuwa unampenda. No. Muonyeshe ile mapenzi yako bado. Usimuonyeshe ati unamchukia, hapana. Muonyeshe ile mapenzi yako. Mshow bwana hujachange, wewe ni ule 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 Chalo. Sawa. Wacha yeye afanye vitu anafanya, but wewe mshow tu ni wewe, ile love yako ni ile ile moja. Wewe unampenda. Si ndio? At least yeye pia aibike, aseme eh, yenyewe yule bwanangu ananipenda. Hata kama nimemfanyia vibaya, ananipenda. Sawa, yeye pia aweze kuchange. Mapenzi yenu irudi kama kitambo vile mlikuwa mmepatana. Si ndio? Lakini mambo na kumrentishia nyumba, that is a no.
Okay.
Sawa.
Haina shida, nitajaribu kufikiria kenye nitafanya. I'll think about it. Alafu vile nafikiria pia I think viewers watanisaidia ya what to do.
Okay, thank you. Thank you so much. Thank you so much for your time. So guys, tunamalizia. Nataka kumpea Chalo time aende job. Nimechukua time yake sana. So mmesikia vile amesema, mpeni advice. Anataka mambo na kurentisha nyumba, kurentishia demu wake nyumba tena. Hiyo sioni kama ina make sense. That is a no kwangu mimi. Sioni kama inawezekana kwangu mimi. Hiyo ni no. So nyinyi mnafikiria aje? Plus amesema kama ni mambo na DNA ndio inafanya Hawaa aende atoroke maybe. Anasema pia hiyo tunaweza ika X, tuachane mambo na DNA, tuweze kurudisha familia ikuwe pamoja. So guys, tuambie, tupeni advice. Kama huja subscribe kwa hii channel, tafadhali subscribe, like, share and comment.